Vipi?
Mambo fresh kabisa, tuko poa, Mungu ni mwema. Ya, tunazidi kuwa na furaha, tunafurahi, tunaendelea kufurahi. Hii wiki yote, hizi wiki mbili ni wiki za furaha. Unajua Berkane ina mashabiki wengi, ina mashabiki Tanzania, ina mashabiki kule kwenye Berkane Morocco. Sasa sisi ni mashabiki wa Berkane hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kufurahia.
Bana, baada ya Simba kukosa kombe nimefurahia kweli kweli, lakini pia nimesikia za chini chini baada ya Simba kusemekana kwamba kuna baadhi ya vitendo ambavyo walivifanya kwenye ile fainali wanaendelea kuchunguzwa. Nasikia mnafurahia pia, hamuoni kama mnakosa uzalendo Baraka? Simba inaweza kukutana na lungu la CAF kwa vile vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kimichezo. Nyinyi mnafurahia, nguvu ya kufurahia mnaitoa wapi Baraka?
Kiuhalisia ni kwamba mpira wetu wa Tanzania au mpira wa Afrika au ikiwezekana kwa dunia nzima kwa ujumla huwa siku zote sawa una mambo kama haya. Yaani lazima kuna kuwa na watani wa jadi, kuna kuwa na dabi, kuna wahasimu. Tunashuhudia Uingereza kule kuna Liverpool na Manchester United. Gerrard amevaa jezi zote lakini hana jezi ya Manchester United. Ni uhasimu. Lakini tunaona kuna Boca Juniors na River Plate kule Argentina, sawa, ni mahasimu kweli kweli. Lakini pia kuna watani wa jadi ambao hapa Tanzania historia inatuambia sisi sio maadui, sisi sio wahasimu, sisi ni watani wa jadi. Mtani ni yupi? Mtani ni yule mtu anayekupa kero. Mtani ni yule mtu anayekutania kwa lengo la kukupa kero, kukubugdhi, lakini sio kukuumiza wala kukufanya labda upate matatizo, sio, umeelewa? Yes. Lakini lengo lake yeye ni kukutania. Kwa unapopata shida, unapopata tatizo, yeye anakutania kwa lengo la kukuumiza. Yaani sisi unajua shida yetu sisi utani ni kwamba unataka mtu mwenzako akereke, sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba mtani wake ni Yanga. Simba anapomuona Yanga anafanya jambo ambalo anajua kabisa hili linaweza likawa kitu ambacho mimi naweza nikamtania, basi yeye anafurahia. Na Yanga vivyo hivyo akifanya kitu Simba ambacho anaona kabisa hiki naweza kukitumia kumkera, Yanga anafurahia. Sasa wao kufungwa na Berkane, sisi lazima tufurahi. Lakini pia kwa madudu ambayo ameyafanya katika mechi ya fainali, sawa, sisi kama watani wao, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Simba na Yanga sisi hatuwezi kukaa kwenye chungu kimoja, sio, unanielewa? Ni watu ambao yani lazima eka eka zitokee. Sasa kama unafanya vitu kwa makusudi ambavyo unajua kabisa vina madhara kwenye klabu yako au vina madhara katika mamlaka zako za soka, sasa sisi kwa nini tusikucheke? Kwa nini tusikutanie? Kwa nini sisi tukuombee mazuri wakati hata yeye mimi ninapofanya hivyo ananiombea mabaya? Sio, umeelewa? Kama mnakumbuka sisi tunatolewa na Mamelodi Sundowns. Tunapata goli kweli linakataliwa, walifurahi hapa. Walivaa jezi za Mamelodi zilivaliwa hapa Tanzania mpaka Kariakoo zikaisha, hadi zile za feki ziliisha. Sasa kwa nini leo sisi tunafanya mnatushambulia? Kwa nini leo sisi tunafanya mnatung'onga? Na sisi pia lazima tuangalie. Kwa hiyo unapofanya weak, unapokuwa na weakness, sisi tunaitumia hiyo, si umeelewa, kama strength yetu sisi ya kukuataki, si umeelewa? Kwa hiyo umefanya vitu vya kitoto kwenye finali, unamzomea rais wa CAF. Sisi kweli vitu kama hivyo wakati tunajua kabisa hili ni kosa, wewe unalifanya kwa makusudi. Kwa hiyo lazima sisi tuliongelee kama ni kosa. Unampiga mwamuzi, wale mwamuzi walimpiga. Sawa, mpaka akakimbilia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji vya Berkane. Walimuattack. Sasa sisi kitendo kama hicho tuwezi kukivumilia kwa sababu vinaharibu taswira ya soka letu. Leo hii vilabu vya Tanzania vinaonekana vikorofi kwa sababu gani? Kwa sababu ya hao. Sisi tukubali kweli kuonekana wakorofi kwa sababu ya watu hao? Hapana, mmeletewa kombe hapa Tanzania, mmepata bahati, mnacheza fainali, kombe liko nyumbani, unashindwa kulitetea kombe nyumbani. Sisi tulienda kucheza away fainali, tukapata matokeo, tukamfunga, tukatolewa kwa kanuni, kila mtu aliona kabisa kwamba Young Africans hapa alionelewa, sio, umeelewa? Kanuni ndo ziliamua, lakini pia ile atmosphere ya game katika ile siku ilionekana kabisa ilikuwa ina favor wale jamaa, walipiga mabomu, walitushambulia usiku ule, sisi wa mechi hatukulala, sio, umeelewa? Lakini mwisho wa siku mechi ikachezwa kama dakika 75, dakika zikaongezwa 2, wewe upo nyumbani. First half umeongezewa dakika 6, second half umeongezewa dakika 9. Mwisho wa siku unapata on target moja, alafu unalaumu refa. Refa amekosa nini? Unacheza faulu ya kadi kabisa ya njano kwa sababu mtu ametokea nyuma ameenda kumwataki mchezaji, si umeelewa? Ameingia kabisa hadi ile ni faulu ya kadi ya njano, tayari ana kadi ya njano, alishaonywa mara mbili, kupewa kadi nyekundu ni kosa. Yule refa alichezesha fainali, nusu fainali ya Mamelodi na Al Ahly, alitoa kadi 7.
Sio, umeelewa? Maana yake ni refa ambaye hataki mchezo, hataki masiara. Iko vitu anatakiwa vifuatiliwe, vijue kwamba tunachezeshwa na refa wa staili gani. Sawa, unaenda kuchezeshwa na mwamuzi ambaye ni mkali kanyooka, wewe unaenda kuleta mazoea. Umezoea waamuzi wako wa bongo hapa ambao unawashika sharubu, unawachezea chezea wakina Kayombo, wakina Jeff, wakina Kev, nani ya Jeff, sijui yule Jeff Smart. Hao wote wanawashika sharubu hapa kwao, hapa nyumbani wameota mbawa, yani kwamba wao kila mtu anamudu. Sasa mmeenda kuchezeshwa na waamuzi ambao wamenyooka, wanajua kutafsiri sheria 17 za mpira. Ndio madhara yake yale. Huruma sio malezi. Hii yote ni kuona huruma sio malezi. Wanazoea sana kubebwa, wakikutana na vitu ambavyo vimenyooka wanalalamika tu.
Baraka, haya yaliyozungumzwa na CAF ni mengi kweli kweli, kwa sababu CAF wamesema wako kwenye uchunguzi juu ya shutuma ambazo zilitokeza nje na ndani pia ya uwanja, lakini pia kuna matukio kabla ya mchezo, kwa maana ya kauli ya baadhi ya viongozi kuelekea kwenye mchezo, pia CAF wamesema wanaendelea pia kuzichunguza. Unafikiri kwa mtazamo wako, wewe ni mtu wa mpira, mtani wako atachomoka kweli hapa au anaweza kukutana na lungu lolote la CAF?
Kwanza mimi naomba niwapongeze sana, sawa, kwa sababu mmeng'amua kitu ambacho kinatajika kwa ajili ya maslahi ya soka letu. Sawa? Sisi inabidi tuujenge mpira. Mpira unajengwa vipi? Mpira unajengwa na wanamichezo, mpira unajengwa na wanahabari, mpira unajengwa na wawekezaji. Sijui umeelewa? Kwa hivyo vitu vikishirikiana vinajenga mpira wetu. Sijui umeelewa? Sasa kukitokea madhaifu mkiyasemea, ni rahisi watu kujirekebisha na kujifunza ili tujenge mpira wetu. Makosa yametokea mengi sana katika fainali hii. Mzee wangu yule wa Simba, sawa? Msemaji wao, sawa, Ahmed Ally, waliongea kauli za vitisho, kauli za kuhatarisha amani katika uwanja wa Amani, sawa, na mamlaka za soka zilikaa kimya. Maana yake nini? Walifumbia macho. Kitendo alichokifanya viongozi wa Simba, sawa, kuongea kauli kama zile, maana yake ziliwapa guts, ziliwapa power mashabiki wa Simba kufanya yale ambao wameenda kuyafanya. Viongozi wangesema hapana, sisi tunaruhusu watu waje waangalie mpira, sisi hatuna shida na mtu, sisi tunataka tu focus na mechi yetu dakika 90. Mshabiki yoyote yule asingetokea kuwa na uwezo wa kufanya vitu kama vile, lakini kwa sababu waliongea kauli ambazo ziliwafanya washabiki wao wajione, wavae kujiamini kufanya matukio ya ovyo kwa kujiamini. Sasa ile ni makosa. Sasa leo hii CAF wanayaona yale kama makosa na wanaamua kuyachunguza. Kuna kosa? Unajua kuna muda tusilalamike, kuna muda tuendeshe vitu vyetu kwa uweledi. Na kila siku nimekuwa nikiongea Baraka Yanga, sawa? Mpira wa Tanzania una madudu mengi sana na yote yanasababishwa na mamlaka zilizopo, sawa? Hapa ili tukuze ligi yetu, ili tukuze soka yetu, nawaambia kuna kila sababu ya mamlaka za soka nchini zikajitenga zikawa zinajitegemea. Tunashuhudia FA inajitegemea Uingereza. Tunashuhudia La Liga kule, chama cha La Liga kinajitegemea. Serie A kinajitegemea, hakiingiliani na serikali, haviingiliani na mamlaka za nchi. Lakini hapa kwetu kuna connection, hiyo ndio haitakiwi. Manake nini? Wanatengeneza mambo ya kimpira yaendeshwe kisiasa. Hatutakiwi kwenda hivyo. Tuendesheni mambo ya kimpira kimpira. Tukiendesha mambo ya kimpira kimpira, tutafuata kanuni na sheria za mpira. Tutaishi katika kutafsiri sheria 17 za mpira uwanjani na hata sheria ndogo ndogo zilizowekwa kwa ajili ya kulinda mpira wetu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo CAF wapo sahihi kabisa kuchunguza. Kuna matukio mengi. Tukio alilofanya mzee wetu wa Simba, tukio alilofanya Ahmed Ally, zote ni kushirikisha ugomvi. Tukio la kuwapiga washabiki wa Young Africans na kuwatoa uwanjani, hayo yote ni matukio. Tukio la kuchana jezi za Yanga uwanjani, sio umeelewa? Tukio la kumpiga muamuzi wa mchezo na tukio la kuwavamia waamuzi kwenye vyumba vyao, yote hayo ni matukio ambayo na baya zaidi kumzomea rais wa CAF wa shirikisho la mpira Afrika. Unamzomeaje? Sisi Young Africans tulifanyiwa vitendo vibaya kweli kweli. Tulifanya hata kimoja kati walivyofanya. Tulipigiwa mabomu mpaka Yaya Toure akasemaje, mlichokifanyia Young Africans mpira wa Afrika hautokuwa. Inabidi mbadilike. Si umeelewa? Inabidi sasa hivi tukae chini tukubaliane. Tumepata presenter, sawa, representative ambaye ni rais wa Young Africans kule CAF. Tumtumie huyu. Fainali mbili hazitusaidii. Hivyo ndo vitu vya kuongea, sio kupiga watu, sio kupiga marefa, sio kutukana viongozi. Mamlaka za soka zijitegemee zenyewe, ziwe na nguvu zenyewe. Tuimarishe viwanja vyetu, tutengeneze mazingira mazuri kwa wawekezaji waweze kuwekeza katika mpira wetu. Hivyo ndo vitu vya kuviongea na kuvidai kwa jamii, lakini unavoleta nguvu, unavoshinikiza maugomvi, havitusaidii mpira wetu. Si umeelewa? Sasa hivi nimeshuhudia. Mimi wakati nakuwa nilikuwa naona Kwamba Simba na Yanga ni watani na wanataniana kweli kweli. Lakini sasa hivi kinachoonekana ni uadui umepandikizwa. Sasa hivi Simba na Yanga wanaelekea kuwa maadui na washaanza kuwa maadui. Je, sisi kama Watanzania tunakifurahia hiko? Akati duniani tulikuwa tunasifika, ndio dabi pekee duniani unamuona Simba na Yanga sawa wanaenda uwanjani, huyu wameshikana hivi pamoja, na pia ndio dabi pekee ambayo unaona kwenye mechi za Yanga washabiki wa Simba yupo uwanjani na jezi yake. Mechi za Yanga za Simba shabiki wa Yanga yupo uwanjani na jezi yake. Tulikuwa tunasifika Afrika, duniani walikuwa wanatushangaa. Leo hii tunakivunja kitu chetu. Sifa ya Mtanzania ni amani. Sifa ya Mtanzania ni umoja na mshikamano. Leo hii vinaondoka, vinapotea. Sisi Watanzania ndo wakuvisemea, na nyinyi waandishi kazi mnaoifanya ni kazi nzuri ya kuvipeleka hivi ili mradi mamlaka zione, waone kwamba kuna haja ya kurekebisha hiki na hiki na hiki. Wote tupo kwa ajili ya maslahi mazuri na mapana ya soka letu. Hakuna ambaye anataka kuona tunadidimia. Tunataka kwenda mbali zaidi. Ligi yetu nafasi ya 4 kwa sababu gani? Wawekezaji wanaweka pesa. Tunaona GSM pale Yanga anamwaga pesa. Tunaona GSM amevishika vilabu vidogo vidogo. Badala wamtie moyo wanaanza kumsema ataka aviachie hivi vilabu. Sasa okay, vilabu vianze kupata shida ya kusafiri, watu waanze kudaiwa mishahara. Mnataka tufike huko? Mtu ameamua kusupport ligi yetu, mnamsema. Kwa sababu gani? Usimba na Uyanga. Na yote hayo mamlaka zilizopo zinachochea Usimba na Uyanga utawale. Si umeelewa? Kwa hivi vitu vinabidi vifutike. Si umeelewa ndugu yangu? Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi watu wa mpira, mimi napenda mpira. Baraka Yanga, mimi napenda kuzungumza mpira. Si umeelewa? Simba na Yanga sio maadui, sisi ni watani wa jadi. Lazima mimi nikikuona unazingua ni furahi. Lazima nikikuona umefungwa ni furahi. Nikikuona unafanya kitu kizuri, mimi siwezi kukusifia. Simba unataka usifiwe na Yanga ugundue nini? Yanga unataka usifiwe na Simba ugundue nini? Si umeelewa? Hauwezi, haiwezekani. Leo hii sisi Young Africans tunawasupport Berkane. Tuko upande wa Berkane kwa ajili ya kumtania Simba Sports Club. Je, ingetokea amechukua kombe, Simba angemtania nani?
Yanga.
Tuweni wawazi. Wangeenda kumfuata Berkane huko Morocco akamtania?
Hapana.
Tungetaniwa sisi kina Baraka Yanga, kina Godi Yanga, kina Kizinga, kina Eliza. Sime ndio watu ambao tungetaniwa, kina Fuma wote ndio tungetaniwa sisi na washabiki wengine wote ambao hawajulikani. Lakini sisi tunafanya hivyo, imekuwa vice versa, wao imekuwa lawama. Hatutakiwi kuwa hivyo. Tudumishe utani wetu, udugu wetu. Mzee, mimi na uhakika hata wewe kwenye familia yako unaweza kukuta baba ni Simba, mama Yanga. Tumelelewa hivyo. Sasa kuna haja gani ya kuwa maadui sisi? Mtu anapigwa mpaka midamu inatoka. Mtu mnamtoa uwanjani. Vitu hivyo vinapandikiza nini? Angalia Young Africans jinsi tulivyokuwa na uongozi mzuri, uongozi thabiti na mashabiki bora. Ali Kamwe jana badala ya kufanya sherehe zetu za kumtania mtani, sawa? Ali Kamwe aliongea, alipata wasaa kuongea msemaji wetu Ali Shaban Kamwe. Kijana ni mdogo kwa muonekano na kwa umri, lakini ana maono, ana ubunifu na ana vision kubwa sana. Unajua aliongea nini? Tumefanyiwa vitendo vya kinyama, mashabiki wetu wamepigwa, wametolewa uwanjani, wengine wameshindwa hata kuingia uwanjani. Lakini yote hayo sisi tunawaambia hamna haja ya kuwalipizia. Sisi tuwe wanyonge, sisi tubaki kuwatania kwa mdomo, kwa sababu sisi ni watani. Hatutowapiga, hatutofanya nini. Sana sana tunawakaribisha kwenye mechi zetu, njoeni. Hata tucheze na nani nyie, njoeni, vaeni jezi zenu, hamtoguswa na mtu. Viongozi wa Simba walishindwa kutumia kauli hizo. Hata sawa, mmeshakosea, mlishindwa kutengua kauli kabla ya mechi. Manake ni kiburi na kuona wametawala soka letu.
Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana Baraka.
Asante sana, tuko pamoja na tupo kwa ajili ya kujenga mpira wetu. Wote tunashirikiana kujenga mpira wetu. Siku hizi watu wanapata ajira kupitia mpira. Nyinyi wanahabari, wangeweza kuajiri wanahabari wote serikalini? Leo hii nyinyi mnatengeneza content, mnafanya maisha yenu. Sisi na sisi tunapata content, tunatengeneza maisha yetu. Sio, umeelewa? Wachezaji sasa hivi mpira umekuwa kitu, yani ni very potential in our country. Tunashuhudia academies tofauti tofauti zinaanzishwa kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Vijana, wazee, wazazi, watu wazima wamekubali kuwatoa vijana wao kuingia katika mpira, maana wameona unalipa. Sasa tunabidi tuujenge kama serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan wanavyojaribu kuujenga mpira, mpaka goli la mama anaweka.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.